Action.
Okay, habari yako ndugu unanifuatilia kupitia YouTube. Ni yule yule instructor wako Kasim, na leo nitakuletea season ya pili ya mazoezi ya tumbo ya kusimama. Leo tutafanya mazoezi ya tumbo ya kusimama ambayo unaweza ukafanya kutumia weight, na kama uko nyumbani unaweza ukatafuta kitu chochote ambacho kizito kitakuwa kina uzito ambao uko sawa. Unaweza ukatumia kitu kama hichi, unaweza ukapata kitu kama hichi weight, au unaweza ukatumia kitu chochote. Okay, tutaanza leo kwa zoezi la kwanza ambalo ni la tumbo. Unafanya knee lunge ukinyanyua mikono juu. Unaweka hapa mikono, miguu, unakusanya mara moja, unakwenda 1, unashusha 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Good. Okay, unapofanya hivyo unaweza ukafanya 20, ukafanya 30. Mimi nimefanya 10 kwa siku ya leo, lakini wewe unaweza ukafanya 20, 30, inategemea uko fiti kiasi gani. Zoezi hili ni zuri kwa sababu unafanya sehemu mbili au tatu tofauti. Unafanya mguu, unafanya cardio, pia unafanya na tumbo. Okay, twende kwenye zoezi la pili la tumbo kwa siku ya leo. Hili zoezi la pili ni zuri sana. Okay? Unaweka mikono yako hapa mbele. Ukishaweka hapa mikono yako, unaweka weight yako upande mmoja au kitu chako chochote ambacho uko nacho nyumbani. Kwa hiyo unakwenda juu, up, unashusha, unaleta mkono huu, unaleta up, unapokea, unashusha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Okay, hiyo ni 10. Mimi nitafanya 10 kwa siku ya leo, lakini wewe unaweza ukafanya 20, ukafanya 30, inategemea uko fiti kiasi gani. Okay, twende kwenye zoezi letu la tatu ambalo pia ni la tumbo ya kusimama. Okay. Unaweka mkono wako hapa chini, juu, unapandisha juu straight, unakwenda down, up, unabadilisha mkono. Hakikisha mguu wako mmoja unaweka ukiwa umenyoka na huu unakunja, unashusha down, unakwenda, unashusha down, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Okay, good. Hilo ni zoezi letu la tatu. Sasa twende zoezi la nne ambalo la tumbo la kusimama. Una bend, unashuka kidogo down. Hakikisha huu mgongo wako usitengeneze wimbi kama hivi. Inatakiwa mgongo wako ukae ukiwa umenyoka na miguu yako usiweke hivi, inatakiwa una chuchumaa kidogo kama unataka kukaa. Unaweka mikono yako hapa. Okay, unavuta 1 hapo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Good. Okay. Hakikisha unavuta juu jinsi unavyoweza na jinsi unavyotumia nguvu kuvuta hii mikono yako juu, na ndipo jinsi unavyoendelea kuisikia vizuri kwenye tumbo lako. Okay, twende zoezi letu la tano, na litakuwa nadhani zoezi moja limebakia badala ya zoezi la tano. Okay, twende zoezi la tano. Zoezi la tano, unatanua miguu hapo. Ukishatanua miguu, unaweka tena mikono yako hapa, na badala ya kwenda mbele sasa kama tulivyokuwa tunafanya, ni unakwenda side.
Hapo unavuta hapo kwa ajili ya hizi nyama za huku pembeni, unavuta 1 hapo, 2 hapo, 3, yes, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Sawa, hii ni kwa ajili ya nyama za huku. Okay, sasa kwa siku ya leo tutakwenda kufanya zoezi letu la mwisho ambalo ni la tumbo la kusimama. Okay, unaweka mikono yako juu hapa, huu mguu wako mmoja unakaa ukiwa umenyoka, na hii mikono yako ikiwa imenyoka, unakwenda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Sawa. Ukimaliza hapo upande mmoja, unabadilisha upande mwingine, unafanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Go. Okay, kwa siku ya leo tumefanya mazoezi 6 yanayohusiana na tumbo ya kusimama. Ukifanya mazoezi haya kwa moyo mmoja bila kujali maumivu, kwa sababu maumivu ni sehemu ya mafanikio yako. Unapofanya mazoezi, kuna watu wananiambia wanaumia, lakini kuumia kwako ndio mafanikio yako. Kwa siku ya leo sina la zaidi, ulikuwa naye instructor wako Kasim. Kama unataka kunitafuta, kunipata, namba zangu za simu ni 0759 18 89 42 au 0787 59 74 59. Kwa siku ya leo sina la zaidi. Bye bye. Wow. Moto fire.